Yaani mimi hata sielewi vituo kila wakati tunasimama, kila wakati tunasimama, hata sielewi tunasimamia nini. Ndio maana mimi nilikuwa nataka niende kwa mwanangu Sumaia, nilijua kabisa kama kuna usumbufu kama huu.
Na wewe nayo usishauri hapa Sumaia akati na mambo yako. Hebu tulia kwa dada mkubwa ana neno huyo.
Ana neno gani jamani? Mbona mnapenda kupichua pichua maneno? Mwenzenu mimi nimechoka siwa jamani nyie. Ah.
Hivi nyie ndugu zangu, tunaingiaje mule ndani kwa haya tulioyalonda jamani? Eh? Nyie mnaona madogo kweli? Kweli nyie watoto wadogo.
Dada mkubwa, hebu ongea bwana, achana nao hawajielewi hao.
Mule ndani tunatakiwa tuingie na staili asiniguse mtu. Yaani mtu akikutizama tu hakugusi. Kinyume cha hapo jamani tutafedheheka. Haya mambo ni makubwa nyinyi.
Na mimi najiuliza tu kitu kimoja, si Dachiku naye atakuwepo nyumbani?
Au kwa Chiku. Kwani Chiku peke yake unamwaza wewe? Watu wengi tu pale inavyoonekana kutakuwa na kikao kikubwa. Shangazi Mwaija atapigiwa simu iwekwe loud speaker.
Na hapo dada mkubwa lawama za kwako wewe. Maana wewe ndio mkubwa umeshindwa kutuongoza sisi.
Nafikiri sasa utakuwa umenielewa. Hii ng'anya yangu niachieni mwenyewe. Tena niachieni niifikirie vizuri.
Utakoma dada mkubwa, umetorosha watoto kwenda kuchula msiba usiokuwepo.
Wewe naye hebu acha kujitoa mkumboni na wewe. Kwa utoto gani uliokuwa nao? Hivyo hii si ndio wewe umeianzisha kwa tunongoneza mule ndani, sio wewe?
Haya. Ndio mfanyeni twendeni watu wazima ovyo. Mimi nimeshachoka jamani, tutakavyoingia pale ndio itajulikana hapo hapo.
Jamani, twendeni. Mbinu ya kuingia tutaipata huko, nikiwa natembea njiani tutaipata. Aiteni boda boda.
Baba!
Baba! Baba! Baba tusamee baba. Baba wenzetu kwa tunajitetea watoto wako wanatunyanyasa baba.
Baba! Baba mzee Kikala na tulogoma tutakosa kote kote jamani, tukose waume tukose mali. Baba yetu tusamee baba mzee Kikala. Baba! Baba tunakupenda sisi baba.
Baba tunashukuru uko hai bado babu, sio wajukuu wako tungeenda wapi?
Mashavu jamshika.